Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana hasa kwenye upande wa burudani ni kuhusiana na wasanii wa Harmonize ambao inasemekana wameondoka katika lebo hiyo, jambo ambalo limepelekea kuzua gumzo sana katika mitandao kwa sababu ni ndani ya muda mfupi sana ambapo wamekaa ndani ya lebo hiyo, na sasa zimeanza kutoka taarifa kwamba wameshindwana na wameamua kuvunja mikataba yao kuondoka. Na hichi ambacho kimekuwa kikisambaa katika mitandao, inadaiwa na wao pia wamefanyiwa kama kile ambacho Harmonize alifanyiwa alipohitaji kuondoka kwa Diamond Platnumz WCB, kwamba alipie gharama zote ambazo zilifanyika kwenye kazi zake kwa wakati ambao alikuwa katika lebo hiyo. Wasanii hao ambao wamekuwa wakitajwa kuondoka katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide ni msanii ambaye anachana ambaye ni Country Boy. Kwa upande wake inasemekana kwamba wameamua kumalizana kiroho safi, hakuna fidia yoyote ile ambayo Country Boy amekuwa akidaiwa, na upande wa Harmonize yeye wameamua kumwachia kwa uhuru. Lakini wasanii wengine wawili ni wale wasanii ambao waliachana mwaka mmoja uliopita na Alikiba. Hapa nakuwa namzungumzia Killy pamoja na Cheed. Inasemekana kwamba wasanii hawa wameshindwana na Konde Gang Music Worldwide na hatimaye wameomba kuondoka katika lebo hiyo, jambo ambalo limepelekea uongozi wa lebo hiyo wamewaambia walipie gharama zote zile ambazo waliwahudumia kwenye kazi zao, ngoma ambazo wametoa labda na video ambazo waliweza kuwalipia, ndipo ambapo wataruhusiwa kuondoka au kuvunja mkataba na record label hiyo, jambo ambalo watu wamekuwa wakijiuliza mbona ni ndani ya muda mfupi sana. Yani Killy na Cheed muda ambao wameingia Konde Gang Music Worldwide kutoka kwa Kings ni muda mfupi sana, ni takriban kama mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa. Hata kile ambacho mashabiki wamekihitaji bado hawajakipata kutoka kwao, tofauti hata na ambavyo walifahamika au kazi zao zilienda mbali sana walipokuwa na Alikiba, kwa sababu ukiangalia mtu kama Cheed ametoa ni kama ngoma moja kama sijakosea au mbili akiwa Konde Gang, lakini yule mwingine na kama ngoma tatu. Kuna ule wimbo ambao amemshirikisha Harmonize, kuna ule wimbo wake pia mwingine ambao ulitambatamba kidogo. So ndani ya muda mfupi sana alafu unasikia kwamba wamevunja mkataba na record label hiyo, wameamua kuondoka. Kuna kitu gani hapa nyuma ya Harmonize ambacho kimetokea? Sasa wajuzi wa mambo wamebaki wakifukunyua, lakini bado majibu sahihi kwa upande wa Konde Gang yamekuwa hayajatoka kwamba ni kweli wanathibitisha kuondoka kwa wasanii hao au kuna kitu gani. Ni taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao, na moja kati ya watu ambao walileta katika mitandao ni Juma Lokole, ingawa si unajua tena Juma ni upande wa Wasafi, jambo ambalo linakuwa sio zuri kwa Harmonize, yeye lazima atalishadadia kweli kweli ili kuweza kunogesha habari. Kupitia Instagram page yake aliandika kwamba alisema, itaneni kilingeni, kuna jambo hapa. Akasema kwamba nilisema mimi mganga akiagiza dagaa ujue kafikia tamati kuuguza wateja. Jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na grupu hilo kwa madai hawaoni cha maana toka wameingia kujiunga na grupu hilo. Za ndani ndani kabisa zinadai kwamba vijana watatu wote wamemwambia bosi wao jana kuhusu makaratasi waliomwaga wino ili kurudisha mpunga wa bosi huyo. Itakuwaje sasa? Yule msanii wa kufoka nasikia kasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke. Mpaka sasa msanii wa kufoka yupo huru kufanya kazi na mtu yoyote yule jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo, bado wanatakiwa kumlipa bosi wao na wao ndo watatoka. Bosi wao wanataka waondoke kwa amani, watu wasijue na washirikiane watakapokutana, hataki kuachana nao kwa maneno. Je, kaka wa Kariakoo atawapokea vijana wake tena? Akihoji kwamba alikuwa anaweka katika mfumo wa kufumbafumba, akihoji kwamba ikitokea sasa wanarudi kwa Alikiba, Alikiba atakuwa tayari kuwapokea. Mara nyingi sana Alikiba ambapo amekuwa akifanyiwa interview huwa anaulizwa kwamba labda ana kinyongo nao, anasema kwamba waliachana kwa peace, hakuna ubaya wala ugomvi ambao ulitokea kati yao, kwa hiyo hana kinyongo nao. Lakini hilo swala la kurudi pale hajawahi kulizungumzia. Sijajua atalichukuliaje, lakini ni ngumu nadhani. Unajua Ali ni mtu ambaye ukimtazama tu unamuona, ni ngumu sana kusema kwamba wataweza kurejea, lakini kama ikitokea wakaenda kumwomba radhi watarejea, lakini Ngumu sana. Tunasema kwamba ndo ngumu kumeza. Yes, hii ni ngumu kumeza. Yaani unajua namna ambavyo waliondoka na ule caption mrefu kabisa, wameandikiwa caption ya kuandika wote, caption zao zilifanana. Then wakawa wameondoka. Afu leo warudi tena wapokee, na wakati waliona labda kule ndo bora zaidi kuliko walikokuwa. Kwa hiyo sometimes ni kitu ambacho kinakuwa kigumu kukichukua kibinadamu. Tukuulize, tusiende mbali, wewe kama mtazamaji, hebu tuambie, ingekuwa ndo wewe sasa, ni watoto wako, ni vijana wako ambao ulikuwa ukiwasaidia kwa namna moja ama nyingine, wameondoka, alafu kule walikoenda yamewashinda, wanahitaji kurudi. Kwa upande wako ungewapokea au ni unamshauri vipi Alikiba aweze kuwachukua warejee tena pale Kings waweze kuendeleza gurudumu la muziki, au wewe una ushauri gani wa kutoa? Kwa sababu kwa upande wa Alikiba mara zote amesema hakuwa akiwa manage kama vile kuwabana, sijui ana mikataba, sijui kuwanyonya. Yeye alikuwa akiwasaidia kama wadogo zake, kwa sababu hata wale waliopo pale, mdogo wake Abdukiba, Kituga pamoja na Tom Flavor ni watu ambao hawana mkataba mpaka leo. Amekuwa ni watu ambao wanawasaidia, na hata kama mkimuona mtu mwingine ameongezeka anakuwa hana mkataba. Anachoamini Kings ni nyumba ya muziki, yani ni sehemu ambapo kama chuo fulani hivi, una kipaji chako, una kitu kizuri atakipenda, utakapoenda pale atakusaidia tu connection za kufanya labda ngoma na wasanii wakubwa au kufanya nini, lakini si kwamba kukufunga, yani ndo utakaa hapa miaka mingapi, ukitaka kuondoka mkataba wako utatulipa kiasi kadhaa, utatulipa kiasi kadhaa. Yeye hana hayo mambo ambayo kwa mfano tuliona kwa Harmonize alipohitaji kutoka WCB, the same to Rich Mavoko, lakini pia ambavyo tunasikia wao pia wamekuwa wanatoka kwa upande wa Harmonize, inasemekana kuna hizo habari za kufungamana katika mikataba kwamba utakapotaka kuondoka utalipa kiasi kadhaa, labda tumekutoa sehemu fulani, tumekufikisha sehemu fulani, tunahitaji utulipe fidia. Kwa hiyo kwa upande wa Alikiba amekuwa akieleza mara nyingi sana kwamba hakuwa na mikataba ya namna hiyo, yeye alikuwa akiwasaidia kama wadogo zake. Kwa hiyo ni habari ambayo imekuwa trending sana, na tunaendelea kufanya taratibu za kutafuta uongozi wa Konde Gang Music Worldwide tuweze kujua mbona ni muda mfupi sana, ni kitu gani ambacho kimewashindwa vijana hawa. Tayari walimkuta Country Boy pale akiwa pale, lakini hata Country watu wanasema kwamba Country alikuwa ameshapotea, alivyokuwa huko nyuma ni tofauti na sasa hivi alivyokuwa kwa Harmonize. Kwa maneno mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao. Nimepita katika Instagram page zao ili kuweza kuona labda ni kweli wameondoka, kwa sababu ukipita pale katika biography ya mtu utaona ni kweli ameondoa ile kwamba amesainiwa na lebo fulani, utaweza kuona. Nimeona pia kwa upande wa Country Boy bado ameandika kwamba signed under Konde Music Worldwide. Hata hivyo kwa Cheed nimeona amesema kwamba signed under Konde Music Worldwide, na hata pia kwa Killy bado amebakisha ile signed under Konde Music Worldwide, kwamba amesainiwa chini ya Konde Music Worldwide. Kwa bado ni msanii wa Konde Music Worldwide. Inaweza ikawa imebakia tu kwa sababu labda hawajamaliza maswala fulani. Na kumbuka Harmonize alivyoondoka WCB, mwanzoni kabisa zilikuwa zikitoka habari kwamba Harmonize ameondoka WCB. Ukipita katika biography yake unakuta ameandika signed under WCB Wasafi, na hata alivyotoa ile sign akabakiza WCB for life, ndo mpaka baadaye akaja kuviondoa. Kwa hiyo haya maneno tu ni maneno ya kuandika, inaweza akaendelea kuwepo na tukaendelea kuyaona, lakini ukweli ni upi? Yani ni kweli wameondoka au kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati? Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu BoraMedia, tutakujuza itakavyokuwa mwishoni sasa, kwa sababu jambo kama lipo litakuwepo tu. Wanasema jambo halijifichi na ukweli utajulikana, kwa sababu ni msanii atahitaji kufanya kazi na mtu mwingine, kwa lazima tu tutajua ukweli na tutakufahamisha. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.